Kuja mwaka fulani? Uliwahi kuja mwaka fulani tukiwa pale, nilikwambiaje? Umesahau? Umesahau eh?
Nimesahau.
Okay. Nakumbuka uliwahi kuja, nakumbuka kabisa kuna neno niliwahi kutamka, kuna neno niliwahi kutamka, lakini naona katika ulimwengu wa roho narudi nyuma na rewind, nakuta kuna mambo Mungu amekufanyia makubwa tu ya kupandisha hatua kadha wa kadha, pamoja na mazingira ambayo yanakuwa na vita vingine. Sitaki kueleza sana kuhusu kazi yako, maanake unajua hii mambo hii kazi hizi kama hizi za mambo haya eh? Lakini sitaki kueleza sana. Sasa mimi nataka kukutamkia sasa kwamba vile vita vyote visisumbue, udumu kupanda ngazi na afya isiyotikisika. Nataka kutamka pia kwa vyote ulivyoviongea nimevibarikia. Amen, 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 amen. Baraka zote nimeachilia hapa. Nguvu ya Mungu inafuatilia kila kitu na kwenda kurekebisha kila kitu na kwenda kufanya mambo yawe mapya kuanzia sasa. Imekuwa kwako. Amen. Hebu mnyanyue huyo hapa, huyo hapa mnyanyue mara moja. Ndio. Nilikuwa nimemwambia kuna vifungo ambavyo alitupiwa katika mazingira fulani ya kumteka nafsi. Haya, rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Kuanzia sasa namfungua huyu na kumweka huru. Free. Amefunguka kuanzia leo, yuko huru. Sawa. Hebu mnyanyue tena yule pale mara moja. Mnyanyue mara moja. Hebu niangalie. Vitu vinavyong'ang'ania havitaki kukuacha. Na virudisha virudi vilikotoka. Free. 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 Naachilia nguvu ya Mungu. Free.
Wewe ni mwema.
Huyu mtoto ana kidonda kwenye mguu. Kwenye mguu ana kidonda. Amekuja na nani? Amekuja na nani? Huyu mtoto ambaye ana kidonda kikubwa kwenye mguu, umekuja na nani?
Mama mwenye mtoto yule.
Unaona hicho kidonda kilivyo kikubwa, kinatoa usaha. Yaani usaha unamiminika, unateremka kama maji hivi.
Kimbia basi mama. Kimbia mama.
Usaha unateremka wenyewe kama mtu ameufungulia hivi, unateremka kwenda chini. Yaani ni kama kuna chemchemi ya usaha unateremka hivi. Yuko wapi mama yake? Ni mama yake? Ni mama yake au nani? Yuko wapi? Yule pale. Mama, we ni mama yake? We ni mama yake? We unaelewa Mayolo Kiswahili?
Anajua.
Mayolo doi.
Najua.
We ni mama yake?
Najua.
Ni mama wa mtoto?
Ni mtoto wangu.
Ah, sawa. Basi. Mama, huyu mtoto kuanzia leo natamka apone. Hebu nipe mkono wako wa kushoto. Mkono wa kushoto utawakilisha mguu kwa sababu ya umbali. Nguvu ya Mungu inatoka kwenye mkono wangu mpaka kwenye mkono wake, mpaka kwenye mguu, mpaka kwenye chemchemi ya usaha na kuukausha. Kuanzia leo na kutamkia kupona, hautateseka tena na usaha. Umepona kabisa. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia pumzi akawa nafsi hai. Kwa hiyo nimempulizia pumzi, amekuwa hai. Amen.
Amen. Mtoto atarudi na ushuhuda mkubwa sana ule. Mama, hakikisha mtoto anarudi na ushuhuda huyo, usije mkapona alafu akabaki nyumbani. Lazima arudi. Unajua uponyaji ni nyara ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Ukishapona lazima uwasilishe nini? Ushuhuda. Lazima uwasilishe ushuhuda.